Tumewekewa sunna baada ya takbiratul ihrami kuleta duaul istiftahi, si ndio? Duaul iftitahi katika swala Allahu akbar, iko nyingi duaul iftitahi, iko subuhu qudusu rabbul malaikati waruh, iko Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Lakini pia iko wajihatu wajihia lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa wale waliosalim amri. Alafu ndio unasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu kuna agizo limekuja, ni sunna unapotaka kusoma Qur'ani kuanza kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, ndio unaingia kusoma suratul Fatiha. Ukiamini bismillahi kuwa ni aya kama alivyosema Bwana Albani na wengine, basi utaanza bismillahir rahmanir rahim. La wewe ukiwa unaamini kuwa bismillahi si aya, utaanza alhamdulillahi rabbil alamin. Hakuna ugomvi katika hilo, isipokuwa tatizo linakuja hapa kwamba hapa katika msikiti huu wa Meli Nne wenyewe wanavyoswali wanaanza na bismillahi. Wewe usije ukaleta fujo. Kama unawaswalisha watu wa hapa, hata kama wewe husomi bismillahi, kwa kuondosha fujo na mkanganyiko, wasomee bismillahi yao, kwa sababu wao wanaamini bismillahi ayatun, ni aya katika suratul Fatiha. Usiposoma bismillahi kwa wao, suratul Fatiha itakuwa huku wakamilishia aya 7. Ugomvi wa nini? Na wewe mwenye bismillahi yako umekwenda kukaribishwa mahala watu hawasomi bismillahi, usiinuke na bismillahir rahmanir rahim. Ugomvi wa nini? Nyamaza. Kama wewe unaona bismillahi ni aya, soma mwenyewe kidogo kidogo moyoni bismillahir rahmanir rahim, alafu alhamdulillahi rabbil alamin. Lengo letu twende pamoja, kwa nini tugombane? Lakini msikiti mmoja unakuwa mseto, akikaa huyu kasoma bismillah, akikaa huyu hakusoma bismillah. Hiyo sio dini, hiyo fujo, hiyo fujo. Tayib. Wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu, Bwana mtukufu subhana hana mshirika. Ai la aabudu, sitaabudu mimi ghaira Allah, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, sitamuabudu yoyote asiyekuwa Allah. La aabudu ghaira Allah. Wa bidhalika, na kwa ibada ya tauhidi ya kumpwekesha Allah, umirtu, mimi nimeamrishwa biikhlasi libadati lillahi wahda, kwamba ibada zangu nizitakase kwa Allah subhana. Nimeamrishwa hivyo, nikiswali niswali kwa ajili ya Allah, nikifunga nifunge kwa ajili ya Allah, nikitoa sadaka nitoe kwa ajili ya Allah, lolote ninalolifanya nilifanye kwa ajili ya Allah, ndiyo mwenye kulipa. Ibada yoyote ukiifanya mtu akuone, siku ya Kiyama utakwenda kudai malipo kwa Allah. Mungu atathibitisha kweli uliingia msikitini ukaswali wewe, lakini wewe uliswali, kulikuwa na fulani ulitaka akuone, na kweli alikuona. Kwa kuwa yule ndo alikuwa bosi wako, nenda kachukue malipo yako kwake. Tumefahamiana eh? Tayib, la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Angalia maneno mazuri hayo.
Bwana Mtume ndiyo kigezo chetu, eh? Bwana Mtume ndiyo kiongozi wetu, eh? Bwana Mtume ndiyo kila kitu chetu. Anatangaza, anaambiwe atangaze yeye kama kiongozi aseme wa ana awwalul muslimin, mimi ndio wa mwanzo kusalim amri. Unapotuamrisha jambo lile unalotuamrisha, tukuone wewe mwenyewe kwanza umeliamini, ndio unaloishi nalo. Na hapo ndipo tunapofeli bwana, eh? Watu amri zinakuja nyingi, maelezo yanakuja mengi, matumaini yanakuja mengi, lakini ukiangalia matumaini yenyewe yanakuwa farigha, kwa sababu anayetoa matumaini yale humuoni kwamba ana nia hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe hayuko hivyo. Lakini Mtume anasema wa ana awwalul muslimina, mimi ndio wa mwanzo, ndio wa mbele katika waliosalim amri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Bwana Mtume anatuita katika dini ya Allah hali ya kuwa yeye mwenyewe kashatangulia usoni. Sio kwamba Mungu anamwambia Bwana Mtume awe Muislamu kwa maslahi yake, hapana. Anamtaka yeye aonyeshe mfano. Na wewe kama kiongozi, na wewe kama baba ndani ya nyumba, kiongozi wewe ndani ya nyumba yako, kama mume ndani ya nyumba, kiongozi wewe ndani ya nyumba yako, ebu onyesha mfano kwa watoto wako, onyesha mfano kwa ahali wako. Alafu unapomkataza jambo baya ahali, atarudi aridhike kwamba huyu hanikatazi kwa roho mbaya, kwa sababu yeye mwenyewe anafanya hivi. Kabla hujamuamrisha ahali swala za usiku, anza wewe mwenyewe kudumu nazo. Alafu umuulize mke wangu, hata haya basi huoni? Mie ninafanya hivi siku zote hata kuinuka. Kwa hivyo jambo zuri, jambo lolote, wewe kiongozi ndio ulianze tu kuone. Wewe baba unataka mtoto wako arudi nyumbani mapema, asiendelee kucheza usiku saa 3 saa 4 huko. Wewe baba ukitoka swala ya Isha rudi nyumbani, alafu utatoa darsa, watoto wangu mimi mnaniona mwenzenu, wanangu mnaniona mimi, ninao watu wa kuzungumza nao huko barabarani, lakini sio wakati wa kuzungumza barabarani. Narudi kuja kuzungumza na nyie wanangu, rudini watoto wangu tuzungumze. Unakaa nao watoto nyumbani. Wewe unataka mama watoto awe mtiifu kwako, ni kweli huo ni wajibu aliopewa, lakini walahunna mithlu ma alaihinna bilmaarufi, ao wake hao, pamoja na kwamba tumeambiwa sisi, wameambiwa watutii na wasitoke ndani ya nyumba isipokuwa kwa amri zetu, lakini na wao wana haki wanayostahiki kupata kutoka kwa waume zao. Mtoto wa watu kasharibu uso wake, kautengeneza rangi nyingine, umefahamu bwana? Kashabandika bandika maua, eh? Mdomo umebadilika, sio ule wa kawaida, umefahamu? Humu mikononi kashachora chora, eh? Amejiandaa kukuandalia wewe. Chumbani badala ya shuka kumetandikwa kanga, karibu bwana harusi, umefahamu? Alafu wewe anakusubiri saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 mpaka unamchukua usingizi. Ukifika nyumbani saa 6 lile denda lishaondosha ile rangi ya mdomo, lazima achukie. Kwa nini unamfanya hivyo? Sio TV yule, unaenda kuangalia TV maskani. TV si hiyo. Unabadilisha channel tu, uongo bwana. Ni hivyo. Basi Mwenyezi Mungu anamwelekeza Mtume, sema wa ana awwalul muslimina, mimi ndio wa mwanzo wenye kusalim amri, ay awwalu man aqarru wa adhanu wa akhda'u lillahi jalla wa ala. Kul, sema aghaira Allahi, asiyekuwa Allah, abghi rabba, ndio nitake na kuamini kuwa Mungu huyo, wa huwa rabbu kulli shay'in, ili hali Allah ndiyo Bwana wa kila kiumbe.
Bwana wa kila kitu? Qul, sema, aghaira Allah, asiyekuwa Allah, abghi rabba, ndio nitake kumfanya Mungu. Wa huwa rabbu kulli shay'in, ili hali Mwenyezi Mungu ndio Bwana wa kila kitu, mlezi wa kila kitu, mruzuku wa kila kitu. Wala taksibu kullu nafsin, na wala haichumi nafsi ya mtu yoyote, illa alaiha, ajue anachokifanya mtu atalipwa mwenyewe siku ya siku. Hilo kila mmoja wetu aelewe. Kila unayoyafanya elewa utakuja kulipwa mwenyewe. Yakiwa mema utalipwa mwenyewe, yakiwa mabaya utalipwa mwenyewe. Wala taksibu kullu nafsin, wala haichumi nafsi yoyote, illa alaiha, isipokuwa inayoyachuma itakuwa juu yake nafsi hiyo. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayebeba siku ya Kiyama mzigo wa mwenzake. Katika suratu Ibrahim Mwenyezi Mungu anasema wabarazu lillahi jamia, siku ya Kiyama viumbe wote watadhihiri mbele za Allah, wa mwanzo na wa mwisho, wenye neema na wanyonge, weupe na weusi, wenye madaraka na raia, wote watadhihiri kwa Mwenyezi Mungu. Faqala dhuafau, wale wanyonge waliokuwa wakitumwa, bena, ng'oa jino, mnyoe nywele kavu, wale wanyonge wale waliokuwa wakitumwa tumwa wale watakuja kusema lilladhina stakbaru, kuambia wakubwa zao waliokuwa wakiwatuma, watasema nini? Inna kunna lakum tabaa, mnajua kwamba sisi duniani tulikuwa wafuasi kwenu, tena wafuasi watiifu. Kunna lakum tabaa, tulikuwa wafuasi watiifu. Hali leo ndio hii tunaiona kwamba Mungu kashahukumu sisi kuwa ni watu wa motoni. Fahal antum mughununa anna, mnaweza kutusaidia chochote? Kwa sababu nyinyi ndio wakubwa zetu. Kule mlikuwa haya tuliyoyapata yametokana na utumishi wenu. Mulikuwa mkituambia nyinyi fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, sie tukawa tunatii. Leo tushahukumiwa kwamba sisi ni watu wa motoni, lakini sababu ya kuupata moto huu ni kule kuwatumikieni nyinyi. Fahal antum mughununa anna, mnaweza mkatusaidia chochote? Min adhabi llahi min shay'in, kutupunguzia kidogo adhabu ya Mungu, kwa sababu tulifanya haya kwa kuwaridhisheni nyinyi. Kwa hivyo angalau mnaweza mkatusaidia. Qalu, wale wanene waliokuwa wakitoa amri watakuja kusema lau hadana Allahu, Mungu angelitupa hidaya tukawa tumeongoka, basi la hadakum, sisi tungeliwaongoa na nyinyi. Kwa kuwa sisi hatukuongoka na nyinyi ndio basi, na wala uwezo sisi wa kukupokeeni chochote hatunao. Kwa hivyo wewe unayetumwa, nakwambia wewe unayetumwa, hizo amri unazotumwa ziangalie, kama sio za haki usifikirie siku ya Kiyama huyo anayekutuma atakuja kukusaidia. Wallahi nakwambia maneno ya Mungu haya utakuja kulibeba mwenyewe zigo. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Nakwambia wewe hata uliye nje ya darsa, nakwambia hii aya ikufike. Kama unatumwa alafu ukafanya mambo yanayokwenda kinyume na amri za Allah, usifikirie huyo anayekutuma siku ya Kiyama atakusaidia chochote. Idh tabarraa alladhina tubiu min alladhina tabau waraau ladhaba, watu watakataana kwa sababu tu washaiona adhabu. Wataqatta'at bihimul asbabu, yale mafungamano ya kuitana we bwana mkubwa, we bwana wa chini, fanya hichi, huko yatakuwa yamekatika, kila mtu analo la kwake mwenyewe.